Akutana na watu wa Jaluo. Kitu Ruto alifanyiwa wakiwa Raila akiwa na Uhuru Muigai Kenyatta, mwenye atafanyia hiyo kitu Rigathi Gachagua. Sio Rigathi Gachagua. Saa hii nimesikia unasema ati unataka kufundisha Moses Kuria kuongea. Sasa mimi najiuliza, Moses Kuria, Rigathi Gachagua, nani atafundisha mwingine kuongea? Wote wajui kuongea. Gachagua hajui kuongea. Na and Gachagua ninasema ati saa hii wanajua kuitwa Uhuru Muigai Kenyatta ati wa Kikuyu wakae pamoja waungane. Muungane. Musiungane. Hakuna kitu tusaidia nayo. Mimi najua na akili yangu. Ruto kitu nilipeleka Ruto in Luo Nyanza ni kutupima akili. Ruto alikuwa na kutupima akili. Orengo sio mjinga. Kila kitu iliendelea huko. Raila Amolo Odinga anajua. Orengo hajasema ati William Samoei Ruto na kusupport unifanyie maendeleo. Tega sikio. I think Oria TV yako na TV yako na TV yangu ziko tofauti. Mimi hata siku hizi siangalii TV. Utaenda kwa TV, utaona meno kwa TV. So kuingia ndani kusupport mimi kama Omosh, hatuwezi support William Samoei Ruto saa hii. Bado tunakumbuka kilifanyika 2022. Hatujasahau mambo ya 2022. William Samoei Ruto anaenda Siaya, anaenda Kisumu, anapiga siasa ya 2027. Ruto ukuje Siaya, ubebe pesa na lori, ubebe pesa na gunia, pesa tutachukua. Lakini ukisaenda ODM, ODM, na hakuna siku hata moja Luo Nyanza Ruto hata uamuke uchukue nyumba urent Kisumu, hakuna siku UDA itawin Kisumu, hakuna. Ruto uishi Kisumu, uishi Kisumu, ulale Kisumu, usome Kisumu, uoe Kisumu, usome Kisumu, hakuna siku UDA itawin Luo Nyanza. So sisi kama watu wa Luo Nyanza bado tunaamini baba hakuongea. Ruto kuna bahati, Ruto kuna bahati, UDA kuna bahati. Raila Amolo Odinga hakuongea kitu. Baba angesema Ruto asikanyage Kisumu, hata angebeba kila kitu angerudi nayo, lakini baba hakuongea. Ndio maana William Samoei Ruto alifanya nini? Alikuja Kisumu. Baba, tuambie, nimejua baba ataongea leo, utuambie next tufanye nini? Asanteni sana.